Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kutupa siha mpaka tumeamka vizuri siku ya leo. Lakini pili, Allah tabaraka wa taala akituwafikisha leo tumekuja na kitu kizito, kitu ambacho mimi na wewe tutastafidi kama tutatega masikio yetu vizuri kwa ajili ya kukisikiliza. Ndugu zangu katika imani, katika ulimwengu huu tunaoishi kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu sana mwanadamu avitambue. Kuna kitu kinaitwa kuiacha asili mwanadamu, na kuna kitu kinaitwa kurudi katika asili mwanadamu, ambayo kisheria inasemwa tarkul asli wa raddul asli, kuacha asili na kurudi katika asili. Mapito haya mwanadamu anayapitia katika maisha yake, lakini si tu mwanadamu, viumbe wengine kama malaika pia vile vile wanayapita mapito haya. Na utakuta katika mafunzo sahihi, tukirudi katika kadhaya tarikhia, tukio au matukio ya kihistoria, tukichukua tukio la Iblis alayhi laana. Bwana Iblis alayhi laana, yeye alipita mapito haya ya kuacha asili na kurudi katika asili. Kanuni inasema siku zote asili inabaki vile vile, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Lakini Ibilisi wapi aliacha asili na wapi alirudi katika asili yake? Tukio linaanza Allah tabaraka wa taala baada ya kuwa amewaumba majini. Majini waliishi katika ulimwengu huu, walikuwa ni viumbe ambao wana kiburi, ni viumbe ambao wanawatesa viumbe wengine. Wale wanyama na viumbe wengine ambao wanateswa na majini, Allah tabaraka wa taala akaona amtume Jibrail akawaangamize majini kwa lengo kwamba wasiwatese viumbe wengine. Jibrail akaja katika ulimwengu akawaangamiza wale. Kuna riwaya zaidi ya mbili. Moja inasema kwamba baada ya kuangamizwa wale wengine walibakia katika mapango na sehemu zingine walijificha, lakini kuna kauli nyingine inasema kwamba wote waliangamia, lakini kuna kijini kimoja kilibaki kidogodogo. Tunajua kwamba majini asili yao ni kiburi, asili yao ni kufanya fuhshi. Sasa baada ya kubaki kile kiumbe kidogo, kile kijini kidogo, Jibrail akaona hata hiki nacho nikiangamize. Akasema hiki ninakichukua, tutakwenda kukilea, tutaishi nacho. Kweli akamchukua yule jini mdogo ambaye ni Iblis alayhi laana, akakichukua. Hapo haitwi Iblis, akamchukua kapanda naye, kaenda naye mpaka wingu, kaenda naye mpaka katika samaa. Baada ya kufika naye kule, akaanza maisha ya kule. Huyu ni jini anaishi na malaika. Hapa somo la kwanza tunajifunza kwamba Iblis ameacha asili yake, katoka katika ujini, anakwenda sasa kuishi na viumbe wengine ambao ni malaika mbinguni. Kaacha asili hapo, shapatikana tarkul asli. Tuangalie, je, atarudi katika asili yake? Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Jibrail hakujua kwamba kumchukua kiumbe Iblis amechukua virus ambaye amekwenda kudunga katika mawingu kule, katika mbingu, ambaye atakwenda kuanzisha machafuko makubwa kule. Akafanya maisha kwamba kuacha asili mtu inawezekana, mwanadamu jifunze katika hili. Alifanya maisha Ibilisi alaihi laana na malaika mpaka ikafika hatua akawa amepanda daraja. Alikuwa anafanya sana ibada, anasujudi sana, sehemu ndogo tukaikaba pala uso, sehemu ndogo katika ardhi tukaikaba pala uso. Ikafika Akapewa na jina kwamba huyu ni baba wa kusujudi sana, Abu Sajda. Ibilisi alaihi laana, kwa kuwa alipewa jina la Abu Sajda, baba ambaye anasujudi sana, baba wa sijda sana, lakini sijda hiyo hiyo ndio itakuja itamporomosha katika dini, katika wingu, yani katika dunia, katika ardhi. Maisha yamekwenda baada ya kuwa anafanya ibada na akakubalika, Allah tabaraka wa taala akawa baadhi ya maeneo anamkutanisha na malaika, anaona kwamba huyu ni kama hawa tu malaika kweli. Sema idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Aya inasema katika Qur'an, kumbuka tulivyowaambia malaika msujudieni Adam, wakasujudi malaika wote isipokuwa huyu Iblis aligoma, akawa ni katika makafiri. Siyaki ya aya ukiangalia vizuri, na kuna maneno yanasemwa ya msomi mmoja, nitayasema kwa Kiswahili, yoyote atakayekuwa na kundi anakutanishwa na hilo kundi. Yaani kwa maana ukifanya vitendo vya kaumu Luti sasa hivi hautafufuka na ummati Muhammad, utafufuka na wale wa kaumu Luti. Kadhalika na bwana Iblis alayhi laana, kwa kuwa alimiksika na malaika akaenda mwendo wa malaika, Allah kamkutanisha na malaika, idh qulna lil malaikati isjudu waul jamaa. Kwa maana na Iblis aliuchukua umalaika. Illa Ibilisa, istithnai inakuja kumvua kwamba Ibilisi huyu aligoma, wakana minal kafirin. Kama angeendelea katika mfumo ule, ilikuwa awe na yeye anahesabika ni katika malaika. Kaiacha asili kule, hapa kugoma kwake kuacha kumsujudia Adam, anarudi katika asili yake ya ujini, kwamba al-aslu baqa'u makana ala makana, asili siku zote inabaki vile vile kwa mfumo wa kitu kilivyokuwa mara ya kwanza. Somo lingine tunajifunza, Nabii Allahi Adam alipoumbwa, mwalimu wake alikuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kama Allah tabaraka wa taala alikuwa ni mwalimu wa Nabii Allahi Adam, wa allama Adam al-asmaa kulla. Hapa Allah kawa mwalimu kwa mwanadamu, kwa Nabii Allahi Adam. Adam na yeye akaja kuwa ni mwalimu wa malaika, asili ya elimu. Alivyokuja kuwa Adam ni mwalimu wa malaika, kawaida ya mwalimu anapofundisha masomo yake lazima apate malipo. Na katika darsa ambalo atalifundisha kuna wanafunzi watakuwa waelewa na kuna wanafunzi wengine watakuwa sio waelewa. Kilichotokea hapa, kuna kitu nataka nikufunze ndugu yangu katika imani. Adam alipofundishwa na Allah, wa allama Adam al-asmaa kulla, akafundishwa yale majina. Alafu malaika kwa kuwa walishamwambia Allah tabaraka wa taala, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Walimwambia unataka umuumbe kiumbe ambaye atamwaga damu, ataleta machafuko. Allah akamwambia mimi najua kitu ambacho nyinyi hamkitambui. Akamuumba Adam, akamfundisha majina ya vitu vyote, alafu akawaambia malaika, ambiuhum biasma'i haula in kuntum, nielezeni majina ya vitu hivi kama nyinyi kweli na nini natambua. Walichokifanya malaika wakasema, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim, hatuna elimu ya kujua vitu hivi. Ndo akamfundisha Adam majina. Adam sasa anapewa amri, ambiuhum biasma'i haula, Adamu waeleze, kwa maana Adamu wafundishe hawa. Wakafundishwa malaika. Malipo ya kufundishwa na Nabii Allahi Adam, malipo ni haya kwamba mwanafunzi anapofundishwa lazima alipie. Na malaika walipofundishwa na Adam walitakiwa walete nini? Walete malipo. Malipo yake ni yapi? Anaambiwa wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam. Kumbuka tulivyoambia malaika msujudieni Adam.
Fasajadu illa Ibilisa. Kwa maana sijida ile ilikuwa ni malipo, kwa kuwa Adamu aliwafundisha wanafunzi wake malaika, malipo yake wamsujudie. Lakini wanafunzi wote walikubali, mpaka kina Jibrail, kina Mikail, lakini mwanafunzi mmoja tu alikuwa ni kiburi, na hii ipo hata katika madarasa yetu ya kawaida, Ibilisi. Na kwa kuwa huyu asili yake ilikuwa si katika malaika, mwanafunzi huyu akawa mtukutu, akagoma. Ila Ibilisa aba wastakbara kana mina, akasema siwezi kusujudia udongo, mwalimu wenyewe huyu siwezi nikamsujudia. Kwa maana mafunzo yanatufunza kwamba elimu lazima uilipie. Malaika walivyofundishwa na Adam walitakiwa walipe sijida kama ni malipo, lakini wanafunzi wote wakakubali. Ibilisi alaihi laana, yeye hakukubali kunini? Kumsujudia Nabii Allahi Adam. Yule alikuwa ni mwanafunzi mtukutu. Kwa hiyo Ibilisi alitoka katika asli akarudi katika asli. Al-aslu baqa'u makana ala makana, asili siku zote inabaki vile vile kama ilivyokuwa mara ya kwanza kitu kilivyokuwa. Ndugu zangu katika imani, usisahau kusubscribe katika vipindi vyetu na channel zetu, tufuatilie, na usisahau kuchangia kama utakuwa na mchango wa kifedha, fikra, mawazo. Billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.